Wakili Jebra, tumesikia kwamba bodi ya wadhamini wa chama cha ACT Wazalendo imeomba kujiunga katika kesi ya mkulima. Hii imekaaje?
Asante sana. Mimi naitwa Jebra Kambole, ni wakili wa kujitegemea, na kwenye maombi hayo mahakamani ambayo ni maombi namba 36 ya mwaka 2019 nawakilisha chama cha ACT Wazalendo kama wakili. Na kwenye shauri hilo ni kweli kuna maombi yako mahakamani na mahakama inapaswa kusikiliza na itaona kama kweli kuna interest za ACT Wazalendo kwenye hilo shauri iweze kusikiliza na wenyewe waunganishwe kama mojawapo ya wadai. Ndio kinachotakiwa kufanyika, kwamba na wenyewe wanataka kuingia kwenye hilo shauri wawe sehemu ya kesi ya hiyo shauri, kwa sababu wanafikiri wana interest kwenye hilo jambo.
Na mnalenga nini zaidi hasa?
Kwa sababu chama cha siasa ni chama ambacho kimesajiliwa. ACT Wazalendo ni chama ambacho kimesajiliwa, kina wanachama Tanzania bara na Tanzania visiwani, lakini pia kilisimamisha mgombea uchaguzi uliopita na inaweza ikasimamisha mgombea uchaguzi ujao. Kwa namna moja au nyingine wanaofikiri kwamba kwenye swala la ukomo wa urais na wao kama chama cha siasa wana interest au wana nia moja kwa moja ili kujua haki zao na wenyewe zisikilizwe kama ambazo zinasikilizwa pande zote zozote zile mbili. Kwa hiyo nyaraka zikitoka pande serikali watapewa, mkulima naye atapewa, ACT nao watakuwa nazo, jaji atapangiwa, atasikiliza kuona kwamba kuna interest au hakuna interest.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo chama cha ACT imekuwa kisimamia ni swala zima la demokrasia, na kujiunga katika kesi hii ambayo inazungumzia masuala ya ukomo haina maana italeta picha kwa wananchi kwamba mnaunga mkono juhudi za kutaka kusiwepo kwa ukomo wa urais.
Sasa tunasimama upande upi, tunaunga au hatuungi, ni masuala ambayo yako mahakamani. Kwa hiyo mahakama itasikiliza. Sasa kwa sasa tunaangalia kwanza, je, wanaweza wakaingizwa kama sehemu ya kesi? Mahakama ikishasikiliza sasa wanaweza wakaingizwa kama sehemu ya kesi, ndio hizo hoja zitakuja sasa, wanasimama upande upi kama chama cha siasa. Lakini bado kama chama cha siasa, kama wateja wangu mimi wana interest kwenye hilo swala.